Bro, yani sasa hivi ni kitu ambacho tunakiheshimu sasa hivi kwenye miezi miwili hapa.
Okay.
Ni hicho kitu mgao, utaratibu mbadilika sana, ndugu zetu wamelazimisha mpaka sote tuje twende kwenye masto.
Kabisa. Mweze kuwepo kule.
Kwa hiyo tutaenda, na acha niwaambie wale ambao wanajiweka mabrandi ya kutokuonekana hapa kwenye tope yetu hii, tunawakaribisha wana Dare karibuni, wana Buja karibuni, wana Kigo karibuni, wana Kongo karibuni, na wana M23 Dipacho ameshaingia wenzenu.
Kabisa. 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 Okay. Kabisa.
Nyie ambao mnabaki huko mnasubiria mkute kambi imefungwa ndo mwanze eti tomolonda njela chichwa oh na emini ya Bulaya ine na emini ya Bulaya juu yako, mnasubiria twende ndo mtatia tena makelele bwana.
Kabisa.
Nafasi ipo, njooni mpate fomu ambazo zinaitwa M23.
Mtazamaji wa B Mamba TV waligani popote ulipo, na hapa ni media yako janja ni Global inakuwa ndani yake na mtangazaji wako Kevo Mr Content on this one. Behind the camera one is the best shooter mchina mweusi. Fanya ku subscribe, like, comment and share kuweza kupata all favorite update kwa channel yetu ya B Mamba TV na kuweza kuwaona watu ambao tunawaangalia kila siku ambao ni Mr Gatuso Anyanga. Bana, leo tupo naye tutakwenda kujua mengi zaidi sana kuhusiana naye, na wanakuambia tomorrow is another day. Fanya cha muhimu leo, cha muhimu kufanya leo ni cha muhimu kufanya hapa, na wanamuita Mzee Gatuso ama unaweza kumuita Gatuso Anyanga. Bro, mambo vipi?
Oh brother, kwema, namshukuru Mungu inshallah.
Kwema kabisa. Kabisa. Mbona kinyonge sana hivi, mbona umepoa sana bro?
Jua inapanda ina nani?
Inafanyeje?
Inapandisha hivi inaenda kuzamia usiku.
Usiku. So uzio lakini.
Sema kinywa ndo kimesema, lakini mimi sijapangilia niseme hivyo.
Kitu kama hicho sio. Kama hivyo. Hivyo unaweza kutuambia kwamba upo wapi? Maana location kabisa ipo tofauti kabisa na maeneo ya home nini.
Niko maeneo ya B3.
Location ya vipi?
Hapana, sio location
Watu wajua wewe ni mtu wa matukio nini.
hapana, sio location, nakuja kuangalia shangazi yangu kwa naumwa.
Kitu kama hicho sio.
Ndio.
Vipi kazi zinaendaje?
Ya, kazi iko poa, tunapambana pambana tu licha ya kwamba matatizo ndo yanatusibu, lakini tunapambana nayo hivyo hivyo.
Okay. Kitu kama hicho.
Ndio.
Bana, kuna kitu fulani ambacho kinanguruma sana mtaani ambacho kinaitwa Avantire. Bana, hivi unaweza kutuambiaje kuhusiana kile kitu ambacho tumeweza kumuona mtu ambaye hujawahi kuigiza naye, sijui kama ushawahi kuigiza naye Karuta.
Ya, nishawahi kuigiza naye na hisi ndo kazi ya tatu hii.
Kazi ya tatu.
Ya, tunafanya naye.
Okay, hivi unaweza ukatuambia kiupande wenu ama nyinyi kwa wale ambao washiriki wa mle, yani unaweza ukatuambia mapokezi yalikuwaje, mashabiki zenu walipokeaje ngoma hii?
Ya, tukio ile kwa sababu ile kazi tumeunganisha wachekeshaji wengi sana.
Kabisa.
Kwa hiyo tukio ile ilibidi ipokelewe kwa kasi zaidi sana kwa sababu ni kazi ambayo naamini kweli itakuwa nzuri na ilikuwa nzuri kweli.
Kitu kama hicho. Kweli kabisa yani.
Ndio.
Okay, vipi kuhusiana sana vitu vyako ambavyo unaviandaa mwenyewe ambavyo ni single film?
Ya, mimi na movie ambayo nitaanza kushoot siku hizi tu hapa ambayo inaitwa Mano Imale Misi.
Kabisa. Manu Imalimisi.
Ya, unaona.
Okay.
Kwa hiyo hivi soon tu hapa hivi nitakaribisha watazamaji kuja kushiriki kwenye kazi yangu kule kwenye channel yangu ya Gatuso Anyanga.
Kabisa. Kweli kabisa.
Ndiyo.
Kwa hiyo tunategemea kitu kikali sana.
Ndiyo.
Okay, vipi kuhusiana na penzi jipya ambalo upo nalo kwa sasa hivi hapa? Okay.
Mimi sina penzi jipya.
Una penzi jipya?
Sina kabisa.
Sasa mbona matatu yameshatapakaa sana mtaani mtu wangu? Kwa watu ambao wanakuchora nini jina lako kifuani?
Tatu. Ya, na mimi nasikia hivyo lakini sijawahi kuona yani alionichora hivi eti tokea nichore tukutana na live ndo sijawahi kukutana, lakini nishawahi kufanya naye kazi.
Okay. Kitu kama hicho.
Ndiyo.
Kana unazuka na neno gani kwa watu ambao wanatazama? Maana kitu ambacho kinaleta gumzo sana. Maana mtu wote tu akiona, hata tukikuona hapo umechora tattoo ya mtu fulani, tunasema kwamba yule mtu upo naye kwenye mahusiano, kwa nini akuchore? Labda wewe ndio ulimwambiaga mtu wako.
Hapana, mimi mwenyewe nilisikiaga kweti nimechorwa tattoo.
Okay.
Nikawa nakataa hivi, nikawa siamini.
Kabisa.
Nilivyokuja kuona exclusive interview nikasema Mrs. Gatuso, nikaona kweli jina yangu kabisa.
Kabisa yani.
Nikajiuliza udada nishaga kufanya naye kazi moja hivi ya mzee wa ovyo.
Kabisa.
Ya. Kwa hiyo ikabidi nimpigie simu maana namba zake nilikuwa nazo.
Kweli.
Nikampigia simu, vipi mbona hii umefanya hivi kwa nini? Mimi nina wake sasa. Ukifanya hivi wake wangu wakiona huko wataniharibia ndoa.
Inakuwa kidogo sio poa.
Sasa hivi sijui kama ulimaanisha nini.
Kabisa.
Akaniambia sijui napendaga sana kazi zako. Sasa nikaona sina cha kukuzawadia tofauti na kujijaza jina yako kwenye mwili wangu. Mimi nahisi itakuwa ni kumbukumbu ambayo haitoishaga kwenye maisha yangu.
Kitu kama hicho.
Isitoshe ni kitu ambacho nimekifurahia zaidi sana ni kwamba nimetimiza ndoto yangu mimi Ya ambayo nilikuwa sitarajii kama naweza nikaitimiza vile kufanya kazi na wewe.
Ikaitimiza.
Kwa hiyo nimejihisi kila ambacho nimekifanya hapa duniani mwisho wake ndo hapo hivyo.
Kimetimia.
Nimefurahi sana.
E bana.
Nikawa naelewa yani.
Kuna upendo wa kuzidi huo mtu wangu.
Yaani mimi mwenyewe nimeshukuru sana, nikamwambia basi Mungu akubariki na kupatia maisha marefu, maana hicho ambacho umekifanya ni kitu ambacho mwanadamu wa kawaida mwenye hana moyo wa uungwana hawezi akakifanya.
Na blood fans.
Ndiyo.
Kitu kama hicho. Hivi hajawahi kuambia swala lolote kuhusiana na mahusiano nini, labda alichora hivyo kwa sababu inawezekana hapo mbeleni mkaja kuwa pamoja?
Hapana, hakuniambia hivyo, lakini aniambia tu kwa kutetea vile, maana mimi nimwambia tayari mimi nishagaoa bro.
Kabisa.
Hey, na naheshimu sana ndoa yangu, kwa hiyo siwezi nikawa mtu wa kuangalia angalia macho nje, hapana.
Nje sana kabisa.
Yeah. No.
Kuna maana tutegemee kazi zingine ambazo zinakuja, mfano kama Bino Bile ya Manu Imale, sisi tumtegemee kumuona ndani yake huyo fansi wako.
Yani ni vigumu sana, maana timu tayari nilikuwa nimeshaandaa na hiyo tukio nilikuja kuiona nyuma.
Kabisa.
Lakini ingekuwa eti sijaandaa timu naye tungefanya naye hiyo kazi, lakini kuna kazi nitafanya naye.
Kitu kama hicho sio.
Ndiyo, yeah.
Okay, tukija kwa upande wa pili kwa wale ambao unasema kwamba nyinyi mmeweza kuiga style ya Jackson wa kizazi kipya. Hivi unaweza kuwa neno gani la kuwajibu ama uwaga unawajibu kitu gani hivyo akisema kitu kama hicho?
Yeah, nawaga nawaambia tu ni kawaida, lakini wajue ambacho kila kitu mtu anafanya ni cha kwake. Unajua kwenye hizi kazi kweli inaweza ikawa tunaiga au tunapitia njia waliopitia wengine toka zamani, maana sidhani kama ni yeye ndo ameanza style kama hiyo.
Kabisa. Kweli.
Yeah, sisi wote tunawakilisha Bembe to the world.
Kabisa.
Na hii ifike sehemu pale ambapo wengine wanafika na sisi tuwakilishe tufike pale.
Kweli.
Lakini waliotia imani kama hiyo watie tu, lakini kwenye kazi zangu mimi sioni kama kuna uhusisho, yani yeye sioni kama nipo hivyo.
Kama upo hivyo. Kabisa.
Kwa hiyo mimi kwanza ni mtu ambaye napendaga kazi zangu na naziheshimu.
Kabisa.
Sijawahi kudharau kazi ya mtu na sitodharau kazi ya mtu, maana faida ni yetu sote.
Kama hicho. Okay.
Unaona, kila ambacho mmoja atakipata kupitia kazi, huenda na mimi naweza nikapata kupitia yeye. Kwa hiyo siwezi nikadharau.
Kabisa.
Ila watakachokijua ni kwamba mimi nishajulikana, mimi Gatuso Anyanga, na Jackson wa kizazi kipya amejulikana, Jackson wa kizazi kipya.
Kabisa. Mwenyewe. Kabisa.
Kila mtu amejulikana kwa njia zake.
Kabisa ya.
Hakuna eti sijui tunamuiga yule ndo tukafanya naye kazi ya kutuinua zaidi. Hapana, tumepambana wenyewe hadi watu waanze kutufananisha naye hivyo ni kwa sababu tumepambana wenyewe.
Kabisa. Nimepambana.
Kwa hiyo sijaonaga siku hata moja Jack anakuja kuniambia eti sijui unaweza ukafanya hivi mdogo wangu, ukafanya hivi, ukafanya hivi, hapa utakuwa unaua zaidi sana.
Okay. Kabisa.
Sijaonaga.
Yeah.
Lakini mpaka sasa hivi watu wanijue mimi Gatuso Anyanga niko hapa nafanya hizo kazi, na hadi wajue kweli eti mimi naiga Jackson ni kwa sababu ameshaona kila ambacho nimekipambania.
Kweli. Kabisa.
Kipindi niko nyuma huko naanza kazi zangu kujitafuta, sikukuwa naona mtu ambaye ananiambia naiga Jackson.
Kweli.
Lakini sasa hivi nimeshapiga hatua, ndo watu wanasema namuiga Jackson.
Mwiga Jackson.
Yaani sasa na wakina Diamond sasa hivi yani wameshakuwa wakubwa sana mpaka sasa hivi wanasema sijui eti Diamond anamuigaga Asake.
Wameshakuwa wengi. Kitu fulani.
Asake ni mtoto wa juzi hapa kwa Diamond.
Kabisa. Yeah.
Kwa hiyo sidhani kama Asake anaweza akafanya kitu ambacho Diamond hajakipitia kwenye muziki.
Kweli.
Lakini kwa tasnia ya kwao anaweza akafanya vikubwa na watu wakasema eti huyu jamaa anamzidi Diamond, lakini sidhani kama Asake anaweza akamzidi Diamond.
Kabisa.
Yeah, kwa hiyo ndio gisi tumeshakuwa sasa hivi. Ukipata jina utapata comment nyingi tu ambazo huenda ndani yake mna watu ambao wanapenda ukate tamaa, ndani yake mna watu ambao wanapenda mafanikio yako.
Kabisa. Kitu kama hicho sio.
Yeah.
E bana, umeielewa hiyo hapo. Bana, usimlinganishe Gatuso na Jackson wa kizazi kipya kwa sababu yeye anafanya kivyake na Jackson kivyake, afu zingatia kwamba yeye hapa ni brand kubwa. E bana, tukiangalia kwa upande wa mkono hapa ni kama vile tatundo zimeongezeka nini, afu naona kama vile Riziki Mary.
Ya Riziki, si nimezaliwa mtoto wangu hapa siku hizi tu miezi ambayo tumeiacha hapa, na nikampanga jina mamangu.
Okay. Kabisa.
Ya jina mamangu ndo Riziki.
Oh, ndo Riziki. Na Mary ndo mama mtu.
Yaani so hii jina hii Riziki ndo hii Mary.
Okay.
Sasa mimi namuitaga mtoto wangu Mary. Ile Mary ile.
Oh. Okay.
Sasa nikakoseaga nikaandikaga Mary kwanza.
Oh.
Ile jina ambayo namuitaga, maana mimi mtoto wangu namuitaga Mary na jina yake ya kuzaliwa ni Riziki, kwa sababu ni jina mama yangu ndio maana nikaanza kumuita Mary.
Kweli kabisa.
Ndio.
Kitu kama hicho.
Yeah.
Imeeleweka.
Yani
Okay bana, tumeingia tena kwenye mgao. Unaweza kuwa la kusema kwa watu ambao wana brandi, kwa sababu kwa sasa hivi hata na wewe pia ni brandi kubwa. Hivi unaweza kutuambiaje kuhusiana na mgao ambao tupo kwa sasa hivi kwenda kujaza?
bro, yani sasa hivi ni kitu ambacho tunakiheshimu sasa hivi kwenye miezi miwili hapa.
Okay.
Ni hicho kitu mgao, utaratibu mbadilika sana, ndugu zetu amelazimisha mpaka sote
Kabisa.
Kuwepo kule.
Tuje twende kwenye masto. Kwa hiyo tutaenda, na acha niwaambie wale ambao wanajiweka mabrandi ya kutokuonekana hapa kwenye tope yetu hii, tunawakaribisha wana Dare karibuni, wana Buja karibuni, wana Kigo karibuni, wana Kongo karibuni, na wana M23 Dipacho ameshaingia wenzenu.
Kabisa. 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 Kabisa.
Nyie ambao mnabaki huko mnasubiria mkute kambi imefungwa ndo mwanze eti tomolonda njela chichwa oh na emini ya Bulaya ine na emini ya Bulaya juu yako, mnasubiria twende ndo mtatia tena makelele bwana.
Kabisa.
Nafasi ipo, njooni mpate fomu ambazo zinaitwa M23. Kwa hiyo tunawakaribisha ndugu zetu wa Kongomani, njooni ambao mjapata fomu, karibuni kwetu.
Kitu kama hicho sio?
Yeah.
Okay. Bana, tuseme hasa kwanza kwa upande umesema kwamba eti wana Dare, wana Buja, wakina onani wote wameingia humu. Sasa tuseme kwa wale ambao wamekutaniwa hapa ambao kabisa tunajua kabisa hawa ni brandi kubwa. Bana, hivi unafikiri kwenda kule mtaandaa maski nyie ni brandi zenu?
Ah, bro, mimi siandai maski. Mimi naenda mimi kama mimi sto.
Kabisa.
Ambaye ataandaa maski, mimi kazi yangu itakuwa kule ni kuwavua tu, maana nitakuwepo. Hivi nikitoka hapa naenda, maana asubuhi gisi nikuja huku nilipitia store niangalie wakina start master wa kempo kama wapo.
Kitu kama hicho. Wapo kabisa.
Naona leo hawapo, ila kesho naamini watakuwepo, maana leo ndo siku ambao watatiririka humu usiku masaa 5 tutakaribisha zile gari za polisi pale, zitashusha baadhi ya watu.
Watakuwepo kabisa. Kabisa. Kabisa.
Kwa hiyo wasijisikie kuwa brand, wajue kitu brand kinatengenezwa na mazingira.
Kabisa.
Na ukitengeneza nafasi yako nzuri hapa kambini Nyarugusu, ndo unatoka unaenda Ulaya.
Kabisa.
Ukienda Ulaya unakuwa kwenye level ya juu zaidi sana.
Ya juu zaidi sana.
Kwa hiyo wanadharau hapa sijui kambini, sio ishi kambi, kwa sababu anapaita nkambi.
Kabisa. Okay.
Lakini akitoka hapa kwenda Marekani atakuwa anajiita, yani hata utasikia kula anaanza jiita mie ndo Rock Ross, mimi ndo Chris Brown.
Brand imekuwa kubwa.
Kwa sababu gani?
Okay.
Ametoka hapa amejiandalia mazingira yake fresh akaenda huko. Mimi sidhani kama naweza nikasikia aibu kwenda store bro.
Kabisa. Wewe ukasikia kabisa.
Siwezi nikasikia, mimi naendaga. Wakisema tu watu wote wanahitajika, na kwa pale asubuhi naamkia, napita, narudi.
Kweli kabisa.
Stamu yote hapo mimi naendaga bro.
Kabisa.
Kama wengine wamesikia haya za kuchukua fomu sasa hivi, wameshachukua za M23 pale.
Kitu kama hicho sio? Yeah.
Wameshachukua, tumewashuhudia na macho yetu, si wako jipacha hivi wanakula maharage njegere pale kama kawaida.
Kabisa.
No.
Kweli yani.
Kwa hiyo tusidharau hii nafasi ambayo tunapewa, na kuna utaratibu mpya utakuja, maana Tanzania haijatolewa kwa vile vipei vile 42 alivyovitoa Trump.
Kabisa. Hapana. No.
Tanzania haijatolewa. Kwa hiyo tuweke ile tumaini ya kwamba Tanzania haijatolewa kwa sababu ya kambini Nyarugusu.
Kweli yani.
Laiti ingekuwepo kambini Nyarugusu na Tanzania ingekuwa out.
Ingetolewa kabisa.
Lakini sisi tupo wakimbizi na tutakapoenda kule tutaitwa wahamiaji.
Wahamiaji
Kutoka kambini Nyarugusu sisi ndo tutakuwa makontebo kule, wale makontawa ma legend wa kule, maana tumeenda kihalali.
kabisa. Kweli. Wa kule kabisa. Kabisa.
Ndiyo.
Naona pa kwenda uhakika.
Bro, miaka 10 hapa kambini tunafanya nini? Tunatafuta nini? Ni mizizi. Huu utaratibu ni kwa sababu ya kuangalia jinsi gani wapata orodha ya watu wote ambao wameshakusanywa sasa hivi.
Kabisa.
Sio wa M23 ama Bunagana, hapana, wala hawajahesabiwa sasa hivi.
Kabisa. Wale bado wale.
Wale bado hawaja.
Kuna wapi matumaini mtu wangu?
Wale wakae tu, ila bado hawajasema na watasema.
Yeah. Kama
Maana sasa hivi kutoboa hapa kambini, kwanza wamekuta wale wadudu ambao waga wanakaribishana wameshapita. Kwa hiyo tunawatafutia utaratibu mpya ambao wanaweza wakafanyiziwa.
kweli kabisa. Kweli kabisa.
Funja chaule na njia inakuwa karibu kambini.
Kabisa. Karibu kamili. Kwa hiyo wasipozikuta hivyo hamna kwenda mpaka wale ambao wameumwa hizo.
Bro, hizo funza hizo wewe ukitoboa hapo kama hujapata hizo, ina maana unajua njia ambazo umezitumia ya No.
Yeah. Ulipopita. Kama hivyo bana, umesikia bana, kama unafunza no kwenda Marekani, na kama umetoboa na unafunza bana, jitafute zaidi sana, uangalie njia uliyoitumia bana. Basi mzee Gatuso ama Gatuso Anyanga, tunaongea kwa mashabiki zako na mashabiki wa Mamba TV Today.
Ya, nitaka niwaambie tunashukuru sana kwa support ambao wanazidi kutupatia mpaka sasa hivi, wanazidi kutufuatilia.
Kabisa.
Pia nitake kuambia kuwa siku hizi tulikuwa tupo kimya kwa sababu ya ndugu yetu Kifaru alikuwa anaumwa, ile juhudi ya kufanya kazi ilikuwa ipo sana.
Okay. Kabisa.
Lakini hivi soon tu hapa hivi tutatangaza, maana naye atakuja kupokea.
Wameshakuwa vizuri kwa sasa hivi.
Ya, ameshakuwa vizuri, Mungu at least amesaidia, lakini bado matibabu yanaendelea.
Kweli.
Ndio.
Mungu bless.
Asante sana.
Okay, bana, hii hapa ni Mamba TV na mtangazaji wako Kevo Mr. Content. Behind the camera Mchina Mosi, na tukutane for the next time for the next content. Ciao.